Masaa machache yamepita tukiwa tunaendelea kusherekea birthday ya mwanaye na Zarina Hassani, Zari the Boss Lady. Tayari kuna peji za udaku na wadaku maarufu ambao wameanza kuconfess UHB na uzuri wa mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady, na anajulikana kwa jina alimaarufu kama Pinto. Ni mshikaji ambaye ukimtizama kwa picha ambazo ameziposti Zari the Boss Lady, ni mshikaji ambaye kiukweli yuko vizuri kwa muonekano na nini, na kina dada wengi pia huwa wanapenda hivi vitu. Sasa nitakusogezea baadhi ya peji za wadaku wakubwa ambao wamemzimikia mshikaji wetu ambaye amepostiwa na Zari the Boss Lady, na ni zile peji ambazo zilijihusisha pia kumkandia mwanaye Zari ambaye alijaribu kuzungumzia story fulani za ugei na nini na vitu ambavyo vilikuwa havipendezi, lakini anyway hiyo tunapiga chini. Kitu kikubwa ni kwamba pages tofauti tofauti zimeanza kushoboka na Zari the Boss Lady mwenyewe alifunguka juzi. Kama upo karibu na Gossip Unlock, basi naamini tutakuwa tunaelewana ni nini ambacho mimi nakizungumzia sasa hivi, kwa sababu Zari alifunguka kwamba hapendi na hatamani kuona jamii ikimtukania watoto wake, kwa sababu kama mama, kama mzazi, pia wewe ambaye una watoto unaelewa pain ambayo unakuwa una feel pale ambapo unatukaniwa watoto ambao ulikwenda leba na ukajifungua kwa uchungu na maumivu makali. Sasa unapokutana na watu kama wanakutukania familia yako hivi, kuna stimu ambazo huwa tunaharibiana, kitu ambacho Zari hapendi na aliomba kwamba hatamani kuona hizo mambo zinaendelea. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimeendelea. Before sijaanza na page ya kwanza, ama nitakusogezea huyu ambaye ni mdaku mkubwa na ni beautiful lady. Unajua watu wengi nafikiri hamfahamu vizuri Carymastor, wengi mnamsikia tu, lakini ni moja kati ya binti ambaye ni mrembo kinoma noma. Amezungumza nini? Gossip Unlock tuko hapa. Lilian Chiteli, wherever you are, see you mwanangu. Kuwa karibu na Gossip Unlock ni zaidi ya upendo pia. Rose Rose, Halima Ndinde, Rose Joeli na bila kusahau mwanangu mwingine Halima Ndinde, see you. Endelea pia kuniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. As Gossip Unlock pia tutapita nayo kuhakikisha tunawapa shout zenu kibao. Ni wapi unaniandikia? Kupitia simu janja yako au smartphone yako GOSSIP, unaweza kuandika chochote hapo chini. Hamida Ngitu pia see you mwanangu, umefanya poa pia, kuna vitu umeniandikia hapo sehemu ya maoni. Wewe pia nimepewa nafasi, niko powered na Gossip Unlock kumention na kukupa shout out kwa kuniandikia chochote. Time ikiruhusu pia nitawataja wote wanangu. So turudi kwenye story pia. Carymastor amefunguka yafuatayo kwenda kwa Zarina Hassani ama Zari the Boss Lady baada ya kutupostia picha hii hapa. Ameandika Lafa, huyu ndo bebi wangu, mama mkwe wangu. Hapa amemtagi pia Zari the Boss Lady, naomba tuyamalize. Akaweka image za kulia, nikabidhi mwanao wa kwanza, sitamsumbua hata kidogo. Au vipi bana? Halafu hapa chini tena ameandika ataelewa tu, nitamwendea kwa babu, niombee advocate au vipi? So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho amekiandika Carymastor na watu wengi hawakutegemea, kwa sababu Kerry pia ni moja kati ya wadaku ambao walikuwa mstari wa mbele kumdisi sana Zari kwamba hawezi kuwalea vizuri watoto wake. So time hii amegeuka mbele nyuma, ana appreciate kile ambacho anakifanya The Boss Lady. Ameandika pia Carymastor namba 2 akimtetea tena mshikaji wetu kwamba huyu sio yule anazungumzia mambo ya ugei. Jamani, naomba tuelewane, huyu ni bebi wangu mimi hapa. Zari the Boss Lady na ameandika naomba na naombea nitaacha mama mkwe. Sijui tunaelewana fresh hapa. Yani Carymastor alichofunguka ni kwamba kama Zari the Boss Lady atamkabidhi mwanae huyu, basi yuko tayari atakuacha umbea. Unajua Carymastor ni mwanamke ambaye ni mrembo, ni beautiful baby, lakini pia ni modo fulani hivi, mwili fulani kidogo umekata, unajua zile. Sasa amezimika kwa mtoto wa Zari the Boss Lady. Yani yuko tayari kuwa mkwe wa Diamond Platnumz kwa sababu ndo babao wa kufikia wa sasa hivi, kwa sababu Mr. Ivan tayari ameshatangulia mbele za haki. So Kerry, inabidi utujibu kwamba upo tayari pia kuachana na disi zako zile kwenda kwa Diamond Platnumz Chibu kama baba mkwe au utaendelea? Lakini umetupromise pia kwamba umbea unaacha kama Zari the Boss Lady atakukabidhi mwanae huyu wa kwanza anajulikana kama Pinto. See you next time, as I told you before, Time baada ya time, yani soon tunarudi tena mjengoni hapa Gossip Unlocked kukupa mengi zaidi ambayo tunao mezani. So make sure pia umekuwa connected sehemu yote ambapo upo. Kutokea +255 Tanzania kunako kipaza nyumbani, mimi wananitaga Samba. Kwenu imekaa vipi?